Yes, bana, ukizungumzia moja kati ya timu kubwa sana hapa Afrika na East Africa kiujumla, basi hutoacha kuizungumzia timu ya Simba Sports Club ambayo ni timu inaonekana kuwa na mafanikio makubwa kati ya misimu hii mitatu au minne iliyopita, wameweza kufika hatua mbalimbali. Sasa juzi Simba Sports Club ilicheza mechi yao ya marudiano dhidi ya Dynamo ya kule nchini Zambia, ambapo Simba iliweza kufungwa goli 1-2, lakini Simba alifanikiwa kufuzu katika hatua inayofuata kwa sababu hapa nyumbani Tanzania katika uwanja wa William Benjamin Mkapa iliweza kuibuka na ushindi. Sasa timu ya Simba ilifungwa goli 2-1, ambapo goli moja hilo liliweza kupatikana kipindi cha pili katika dakika ya 67, ambapo ndio mchezaji ambaye aliweza kuwatoa Simba kimasomaso na kuendelea kusonga mbele, kwa sababu hapa nyumbani walifanikiwa kushinda, hivyo bao lile la Dilunga likawafanya kama kuwa ni daraja kwa Simba Sports Club. Sasa siku ya leo Simba wameweza kutambulisha kocha mpya wa magolkipa ambaye wamemtambulisha majira kama masaa ya saa 9 mchana hivi. Sasa wameandika katika Instagram yao na wamemposti kocha huyo anayefahamika kwa jina la Tyron Damons ambaye wamemwekea ni new goalkeeper kocha, yani ni kocha mpya wa magolkipa katika timu ya Simba Sports Club. Na kwenye ukurasa wa Instagram wamesindikiza na maneno yafuatayo: karibu kwenye familia kubwa ya mabingwa, kocha mpya wa magolkipa Tyron Damons, wamemtag na jina lake pale. Vile vile timu ya Simba Sports Club hawajaacha hivi hivi bila kuonyesha experience yake kocha huyu Tyron Damons, yani wakionyesha wasifu wake na uzoefu wake aliyokuwa ama sehemu alizokuwa amezifanyia kazi. Na moja ya timu ambazo amezifanyia kazi ni Chippa United, alikuwa kama kocha wa magolikipa katika mwaka 2021 katika DStv Premiership ambayo ni ligi ya kule nchini South Africa. Na timu ya pili ilikuwa ni TS Galaxy FS ikiwa ikishiriki katika mechi za ligi ya South Africa DStv Premiership. Na timu ya tatu ilikuwa ni Bidvest Wits ya South Africa kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2020. Alikuwa kama kocha wa magolkipa na mafanikio yake aliyopata ni kwenye mwaka 2016 na mwaka 2017 katika ligi ya South Africa Premiership ya DStv. Aliweza kushinda ligi ya mabingwa na aliweza kushinda MTN Cup Championship, na 2017 aliweza kushinda kombe la Telkom. So kocha huyo ataungana na makocha wenzake katika timu ya Simba Sports Club kuweza kulisongesha gurudumu hilo katika timu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa George Mirambo na hii hapa ni NiaMedia. Endelea kuwa nasi, usahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo zinazokuja hivi karibuni. Bye bye.